Naitwa Kidero Jasuba. Ni muda siongeangi sana na siku hizi ni mambo mawili tatu, lakini by next week nitakuwa kwa mtandao nikiongea. Sasa mimi nataka niongelee hii swala ya tumeona breaking news. Osotsi alikaribu ameponea tu chupu chupu, karibu afuate ule jamaa anaitwa nani Ng'eno. Mimi nataka niambie watu wa serikali, unajua wa vijana wanaitwa Sifuna, wakina Osotsi, wakina Babu Owino, wakina James Orengo, wale watu spirit ya Raila Amolo Odinga ina wa control. Ndio kwa sababu huwezi muua hivi hivi, maybe Mungu ndiye atawachukua, lakini binadamu mwenye anatumia tu zile mazingaumbwa wao wakufi saa hii. Ndio kwa sababu wale ndio watetezi wa Wakenya, wale ndio wanajua shida ya Wakenya, wanatumia shida ya Wakenya. Sasa mimi nataka kusema hivi, hatuwezi kubali viongozi wetu ati ndege wakitumia wanakufa. Sasa mimi nataka niambie wakina Babu, mwache kutumia ndege. Mumeona kitu imefanyika kwa mwenzenu, mwache kutumia ndege tafadhali, mtumie gari ama tuktuk. Na ukitaka kupanda ndege, maybe uone Murkomen kama ako hapo ndani ama Ruto mwenyewe kama kwa hiyo ndege ama Sudi kwa hiyo ndege, kama wako hapo ndani, ama Oburu pia ako kwa hiyo ndege, kaa kwa hiyo ndege. Kama Oburu ako kwa hiyo ndege, usikae, usijaribu kukaa kwa hiyo ndege. Mimi nimewaambia for free. Watu walinda wananchi, mkipata ndege iko hao watu nimehesabu, wakina Sudi, Ruto mwenyewe, wa Masangwenya wako, Oburu ako, usiingie kwa ndege, utakufa, wache watoto wako. Angalia hii kama umekaa right ama left, uangalie right huko umekaa na nani. Kama mtu wa serikali usikae kwa hiyo ndege. Hiyo ni ndege imeenda kuharibiwa na mechanic, nyinyi mkishapanda hivi mkufe. Wanataka watu walinda wananchi wakufe ndio wao wengine waogope. Sisi tunataka tuwaambie kesho tuko Narok kama kawa. Mlikuwa mnataka muue kijana wetu na hawezi kufa. Hiyo ni spirit ya Raila Amolo Odinga ndio inawalinda. Na sisi tunataka tuwaambie serikali, kama mmejua mmefanya kazi, mwache ku threaten watu. Kama unajua umedeliver William Samoei Ruto na group yako, mwache ku threaten watu. Ni wakati yenyu 2027 mungoje kama mtarudi 2027 itaonyesha kama wewe ni MP ama governor ama MCA ama women rep umedeliver. Kama hujadeliver unaenda kukaa kwa mlango ya mama yako, hakuna kubembelezana. Na mimi wacha niwaambie, mimi sijakataa unapiga two term, sijakataa unapiga one term, sijakataa. Wewe jiulize, wewe unapiga two term, huyo Ruto amekupatia kazi ama wewe unapiga two term uko tu kama Kidero kama mimi pia sina kazi. Wewe unapiga two term na kuna wengine wanakula na wewe unabaki bila kukula. Wewe nataka nikuulize swali. Nasikianga watu wakisifu hapa Raymond Omolo. Juzi walichukua ma KDF na wakachukua askari. Raymond Omolo amepeleka maskari wangapi? Amepeleka KDF wangapi? Hapa Jacaranda amepeleka nani? Na kuna marafiki wako hapa nampigianga simu. Amepeleka wangapi? Amepeleka mandugu zake wangapi? Mimi nataka nikuambia kitu ya Raymond Omolo anaweza kukusaidia nayo ni kukupangia gunzi uende wakimbize viongozi wengine. Hiyo ndio anaweza kusaidia nayo. Aiba Raymond Omolo akupatie nini? 100 shilingi 100 ama 1000 ukimbize nao viongozi wengine. Nataka niwaambie Wajaluo wetu, mwache kutumika vibaya. Ati Mjaluo akiona 1000 anaweza kuua. Si hiyo tuwezi kubali. Sisi tunataka kazi. Ati Mjaluo akiona 1000 amekubali kudunga hata kijana mwenzake kazi, kisu. Hata hapa Jacaranda tunaonanga mtu amekubali anapatiwa pesa kidogo ndiye adhulumu mtu mwingine. Sisi tunataka tuwaambie Raymond Omolo popote huko, kama itambua wewe unataka kingpin ya Wajaluo, kwanza nataka kila Nyanza, kila boma, kila askari akuwe kwa boma, KDF akuwe kwa boma. Wewe mdomo ni mingi, nywele umenyoa inakaa kipara. Oh, kichwa kinakaa kama basi. Wacha nikuambie Raymond Omolo mwenye mnasifu huyu alikuwa anapinga Raila Amolo Odinga. Alikuwa anapinga Raila Amolo Odinga. Nataka nikuulize, mtu mwenye alikuwa anapinga Raila Amolo Odinga, sasa amekuwa mzuri wapi? Raymond Omolo pia si Mjaluo, mama yake alikuja naye in Luo Nyanza. Aende pale mama yake alimzaa. Ushaona Kijaluo kichwa kama ile ya Mjaluo? Ule ni Mkale, mama yake alikuja naye. Na mimi nataka niambie William Samoei Ruto popote huko, hata uweke Raymond Omolo deputy wako, hatukupatii. Na mimi najua in Luo Nyanza kama watapata Mjaluo yako kwa ballot ama wajampatia deputy president, Hakuna Mjaluo atapiga kura. Na Mjaluo unajua ni mtu hajaipitisha president. Mjaluo 207 ndo alipitisha president kwa sababu alikuwa ameshikana na Wasapere. Na unajua Mjaluo hizo miaka zote wamesimama, miaka nenda miaka tu wanaangukanga. Hata hii na kuambia mimi raundi silii tena. Mimi mambo ya kulialia kila siku nimechoka. Nililia Raila nikachoka, tena hii ya Ruto tena nilie. Ndio kwa sababu mimi nilisema siwezi support William Samoei Ruto, wacha ni support wale wenye watanipeleka mahali. Na mimi nataka niambie kuna Babu Owino, mwache kuogopa. Nyinyi ni vijana wadogo, mwache kuogopa, mtu asiwatishie. Sasa ni wakati yenyu kusimama na Wakenya. Na babu, mkifanya mistake, Ruto akuja a confuse. Mrudi kwa two term na kuambia Babu na Sifuna, nyinyi mmeisha, tutawachukua tuweke kwa River Nzoia mkiendanga na maji. Venye mmesimama hivyo muende hadi mwisho. Mkijaribu mdanganywe, msangwenye wa Kenya muende kwa hii group na kuambia Babu Owino, nyinyi mmeisha. Na sisi tunataka tuambie hapa Nairobi. Nairobi hapa tuko na viongozi tulichagua governor, tukachagua women rep, tukachagua mama MCA. Kama unajua hujafanya kazi, mnaenda nyumbani. Mambo mtatuambia kuna mafulawa gali wa William Samoei Ruto. Raundi tuchague mafulawa gali za mtu. Wewe hata tukishakuchagua, wewe unaenda kubenefit kwa tumbo yako, na sisi wenye walikutetea hakuna kitu tunasaidia na watu. Kitu tunataka ni Luo Nyanza. Wewe unasema maendeleo inakuja Nyanza. Mimi nataka niambie Wajaluo wetu, mko kwa serikali sijakataa. Nataka muende mwambie William Samoei Oburu, hii kazi nakupatia Oburu. Muende mjenge factory ya samaki ni Luo Nyanza. Tukue na factory kwa hatutaki samaki inatoka in Luo Nyanza inaenda Thika. Tunataka hata sisi tukue na factory moja in Luo Nyanza, hata kama ni Homa Bay ama Kisumu ama Migori ama Siaya. Tunataka tukue na factory moja. Kama si hiyo, kumbe nyinyi mmeenda kutetea tumbo yenu. Nyinyi ni masangwenya, nyinyi ni wezi, nyinyi ni makatel, nyinyi ni wauaji. Hakuna venye unaweza nidanganya ati Ruto anaenda kufungua miradi yenye hakuna. Ruto jana alienda Kisumu kufungua hakuna. Hata watu wa Kisumu wanasema Ruto jana alimwaga pesa akaenda kufungua project yenye hakuna. Na mimi nataka niwaambie viongozi wetu, hii Kenya ni yetu. Mtu asitishie mtu mwingine. Kila mtu ako na demokrasia ya kuuza sera yake. Hata hapa Jacaranda pia tunauzanga sera yetu na tujaisikia mtu akikimbiza mwingine. Hata nyinyi viongozi, mwache mambo ya matusi, uza sera yako. Uza sera yako useme we kama unataka governor ama unataka MP. Ulichaguliwa 2022, ni nini umefanyia wananchi? Ndio tena 2027 utuconfuse naye turudi, urudi kwa kiti. Kama hakuna kitu unaweza tuambia ni matusi. Hii hatukuchagui, ende ukae na mlango, ende ukae kwa mlango ya mama yako, hii hatukubembelezi. Unaenda kukaa kwa mlango ya mama yako. Na mimi nataka niwaambie Wajaluo pale muko, sisi adui wetu hapa in Kenya ni watu wangapi? Mimi niko na adui wangapi? Niko na adui wa governor wa Nairobi na president peke yake. Wao 2027 tunachukua ile barua walisema tunasafirisha nayo Raila, ndio tunasafirisha tu. Mwingine anaenda kukaa Sugoi, mwingine sijui kwa ni wapi. Wanaenda kukaa kwa milango za mama zao. Mtu aenda linde kuku zake. Sasa hiyo unasema two term, Kenyatta ndio ile imeibu wanaenda nayo. Wewe hata uangalie hiyo. Wewe unasema two term, huna kazi. Wewe unasema two term, hata kulipa rent ya wenyewe ni shida. Alafu unasema two term. Ndugu yangu, tutumieni akili. Sasa ni saa 8 naona vijana wamejaa kwa kiwanja hapo hawana kazi. Alafu watu wanasema bado two term. Ona vijana wenye wamejaa ni saa 8. Saa hii kijana mgani mwenye ametoka kazi? Alafu unasema two term. Patieni vijana kazi. Mpatieni vijana kazi, mwache mambo ya sisi tunawasifu na kuna kitu mnatupatia. Kitu unaweza saidia kijana ni kumpatia kazi ama mpatie pesa afanye naye biashara. Kama si hakuna, hii hakuna. Hata kufagia ndio lazima usome. Unaona walevi? Asanteni.